Kuna wiki kule tayari. Mimi sio msemaji sana kazini ya chukuchuku, lakini tumekuja hapa waandishi wa habari na tunashukuru kwa ujio wenu. Mmejitokeza kutupa support ndugu zenu. Si hata cha kuwalipa, la Mwenyezi Mungu ndo atawalipa. Lakini msimu huu tunarudi Tanga. Tanga nyumbani, Tanga ndo nilipozaliwa, kitovu changu kipo pale. Kuna vitu vingi sana nimeongea na watu mbalimbali na wamenigusia. Na mimi kama mwana Tanga nikaambia kabineti yangu, naomba kwa radhi zenu safari hii turudi tena nyumbani. Kuna vitu ambavyo havijakaa sawa, nataka japokuwa sio kwa 100%, japo kwa 80% au 70% niweze kuvipushi kidogo na waone mwanao kweli amerudi nyumbani kwa kivingine zaidi. Nadhani mlezi wetu ataka twende labda Iringa wapi, lakini akasema akapokea ombi langu na ameridhia wenzangu wote. Kwa hiyo narudi nyumbani, kuna vitu vingi sana ambavyo naweza kula vijakamilika kwa 100% na sitoweza kuvitekeleza vyote, lakini kuna baadhi ambayo nimegusiwa na vimeniingia katika moyo wangu, kaona haina budi, sababu pale nyumbani na mimi nimekulia pale, nimezaliwa pale, nikasema naam, basi narudi nyumbani na safari nitarudi kivingine. Sisi ya Mwamnyeto Foundation uzuri wake kwamba tunapanga hivi matamasha yetu na kurusha kwa jamii. Tulipanga kila mkoa ambao upo na tunaufahamu kuweza kupitia na kwenda kugusa kila sehemu ambayo imepungukiwa kwa asilimia kadhaa. Lakini nadhani watu watashangaa kwa nini tumerudi Tanga. Nimewaomba na nimekita magoti kwao viongozi wangu, akaniambia sasa tumekukubalia kwa 100%. Kwa hilo bwana, sema asanteni ndugu zangu waweza kunikubalia kwa kuweza kurudi nyumbani. Ila mimi sina cha kuongea zaidi. Nasema tu kwamba waandishi wa habari wote asanteni kwa kuweza kuja na kutusupport kwa 100%. Basi kila kitu kwa sawa, nasema asanteni sana.
Kama ambavyo mlezi wetu au kiongozi wetu amejaribu kuintroduce tamasha letu kwa msimu huu wa 4. Sitoenda mbali sana na maneno ambayo yamezungumza, lakini kikubwa niseme tu kwamba tunashukuru wale wote ambao wanaendelea kutusapoti katika misimu yetu yote mitatu iliyopita na huu msimu wa 4 unakwenda. Nadhani ni misimu mitatu ambayo kwa upande wetu ilikuwa ni bora sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba wale wote ambao tunashirikiana nao kwa namna moja ya kutushika mkono, basi niseme shukrani sana kwao. Lakini kabla ya hii kwenda Tanga, manake msimu uliopita tulikuwa Dodoma. Tulitembelea ndugu zetu wa hospitali ya afya ya akili, si ndio sentence nzuri hiyo?
Yeah.
Pale Mirembe, changamoto ya afya ya akili pale Mirembe, tulipata wasaa wa kuonana nao na tulijaribu kuwatimizia yale ambayo kwa upande wao yalikuwa ya umuhimu zaidi.
Changamoto ya afya ya akili.
Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru management nzima ya mkoa wa Dodoma, chama cha mpira na wadau wale wote ambao walikuja kutusupport katika tamasha letu. Lakini kubwa zaidi, pale ambapo tumekwenda kutembelea hospitali, uongozi wao kwa asilimia kubwa walitupa support ya kutosha. Niseme tu kwamba hatukukosea mahali ambapo tulipokuwa tumekwenda sehemu sahihi. Kwa hiyo niwashukuru sana uongozi wa hospitali yetu ya Mirembe kwa support yao kubwa ambayo walitupokea pale na kuweza kujumuika na wenzetu. Kiukweli sio kazi rahisi, ni kazi ngumu. Sisi tulijionea pale namna jinsi walivyo, jinsi maisha yao wanavyoishi. Kiukweli ni kitu ambacho kinahitaji moyo sana kwa wale ambao wanaendelea nao kwa mazingira ya kuwahudumia kila siku. Kwa hiyo niwashukuru sana wana Dodoma kwa kutufanikishia jambo letu, na kiukweli kabisa sisi tulifurahi na tumeenjoy. Lakini kubwa zaidi, kama ambavyo tumesema, tamasha letu la msimu huu tunakwenda Tanga. Nadhani mwenzangu atalizungumzia kwa kirefu why tunakwenda Tanga. Kwa hiyo tunawaomba watu wa Tanga pia napo mtupokee tuweze kufurahi, tujumuike kwa pamoja tuweze kufurahia tamasha letu. Nadhani ni msimu wa 4, usiwe msimu ambao hauwezi kuwa bora, ukawe msimu bora sana zaidi ya mara ya kwanza ambako tumekwenda. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunashukuru kwa namna yote ambayo waandishi wa habari mmetuitikia na kutusapoti. Naamini Mungu atawashika pale ambapo.